Kuanzia tarehe 20 mwezi Mei mwaka huu, huenda ukakosa huduma za dharura na mwafaka katika hospitali za umma humu nchini. Hii ni baada ya wahudumu wa afya nchini chini ya mpango wa afya kwa wote, yani UHC, kusitisha ama kutishia kugoma. Na wahudumu hao zaidi ya 8,500 walioajiriwa mwaka wa 2020 kusaidia kukabiliana na janga la Uviko 19 wanasema serikali imewatelekeza. Helena Aura anaripoti kuwa Wizara ya Afya imesisitiza haina fedha za kuwalipa.
Vuta ni kuvute katika sekta ya afya inaendelea kuacha makovu, huku Wakenya wengi wakilazimika kutafuta njia mbadala za afya na huduma kwa bei ghali. Mgomo wa wahudumu wa afya chini ya UHC unatarajiwa kuanza Jumanne tarehe 20 mwezi Mei mwaka huu. Wahudumu hao wa afya wa UHC wanaitaka serikali iwajibike na kuwajumuisha katika bajeti ya mwaka huu, kuwapa ajira ya kudumu na yenye pensheni na kuwalipa malimbikizi yao ya miaka 5. Iwapo serikali haitatekeleza matakwa yao, wanatishia kugoma tarehe 23 mwezi huu wa Mei. Sasa Wizara ya Afya inasema haina fedha za kuwaajiri.
Sasa hivi walisema wanaongeza pesa ati 450 billion. Pesa ya UHC iko hapo. Nyinyi mseme hivyo tu mnitumie. Mkinitumia 4.2 million, mimi nalipa UHC. Msiponitumia, wacha wafanye demonstration Senate na National Assembly.
Katika kaunti ya Kakamega, wauguzi wametishia kugoma kufuatia kile wanachodai ni kutelekezwa.
We are losing our colleagues. Wakipunguka. As we are talking, we are already minus 3 because yule mwingine tulizika in March huko Kano. Huyu mwingine tumezika Mwiala juzi. Mwingine tunasikia amejinyonga due to frustrations. Hapo pale tunangojea kwenda kuzika. Now, tukisema tuharakishe kidogo mambo ya employment, tutakuwa tunakosa kweli? Sawa sawa.
Haya yanajiri huku madaktari katika kaunti hiyo wakiendelea na mgomo wao kwa wiki ya tatu sasa. Helen Aura, NTV.